Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Pia ninamshukuru Mungu. Wakati jana tulikuwa na mkutano kule Korea. Jana ni siku kwa Korea kubwa. Kwa hiyo jana tumeenda kwa mjini kwa ajili ya kusherehekea wa Korea wote. Kwa hiyo nimerudi jana kama saa 5 hivi. Nikalala, nikaoga, nikalala. Usiku kama saa 9:30 nimeamka. Wakati ule nikapata mafua. Wakati nilipopiga magoti mbele ya Mungu, Baba, kama nikiwa na mafua sikuwezi kufundisha mbele ya Mungu, mbele ya watu nitafundishaje? Mungu akasema wewe utaweza. Lakini wakati ule kifua kweli mafua yakaishika sana. Kwa nikasema ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, mimi nitasimama mbele yako katika nguvu yako. Mungu akaniponya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hata ruhusa yake ya Mungu sikuweza kusimama mbele yenu. Mungu amenipa kibali kwa ajili ya kusimama mbele yenu. Pia ninawashukuru kwa ajili ya mchungaji na wazee wa kanisa. Mimi ninamheshimu sana mchungaji. Mimi ninafundisha sana kwa kupitia mchungaji kweli, kwa unyenyekevu, moyo wake, maisha yake ni yamenigusa sana. Hata aliponielezea kuhusu maisha yake, Mungu akamuongoza kweli. Kwa hiyo nini nimepata baraka. Najua kama kukaa pamoja na mchungaji mwema namna hiyo ni baraka kubwa. Kama mkikubali sema amen. Mungu kweli, Mungu ni mwema. Mungu ametupa ya mchungaji mwema, halafu kupitia yeye tunasikia uwepo wake, tunasikia sauti yake ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya leo nataka kufundisha kuhusu somo letu ni maisha ya kutembea pamoja na Mungu. Ninarudia tena, maisha ya kutembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Biblia yetu Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 na 24 kwanza. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 24. Kitabu cha Agano la Kale, Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24.
Tasoma. Henoko akaishi miaka 65, akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake.
Ndiyo.
Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu,
Henoko akaenda pamoja na Mungu.
naye akatoweka, maana alimtwaa.
Ndiyo. Tena tutafuta Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 na 6. Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 na 6. Agano la Jipya, Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 na 6.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaonja mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukimpenda Mungu, naomba sema amen.
Na sauti ya mimi sasa, masikio yangu sasa yako vizuri. Kama ukimpenda Mungu sema amen. Mungu anatupenda kweli. Kwa hiyo anatoa mwana pekee kwa ajili ya kutuokoa na kuonyesha upendo wake. Na siku ya leo nilikuwa ninaomba kwa ajili ya wiki hii, Mungu anataka kusema nasi kupitia nini, kuhusu nini. Nilikuwa nimepiga magoti mbele ya Mungu, nikasikia sauti ya Mungu. Wakati ule Mungu akaniambia kuhusu Henoko. Unajua Henoko katika Biblia inaeleza sio mara nyingi. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Waibrania sura ya 11 mstari wa 5 basi. Hakuna zaidi kuelezea zaidi kuhusu maisha ya Henoko. Unajua mzungu wake ya Nuhu na Musa, Ibrahim. Katika Biblia maisha yake yanaeleza vizuri. Kwa hiyo kupitia tukisoma Biblia tunaweza kujua ndio maisha yake ni yalivyo, tunaweza kujua. Lakini Henoko ni tofauti. Yanaendelea sio sana, sio mambo mengi. Lakini kupitia Henoko Mungu akasema anaweza kuelezea maisha ya kutembea pamoja na Mungu ni maisha gani. Katika Mwanzo sura ya 5 kuhusu Henoko inaelezea kuhusu Henoko ni alikuwa anatembea pamoja na Mungu, akaenda pamoja na Mungu, akatembea pamoja na Mungu katika miaka 300. Waibrania anasema kuhusu Henoko ni aliyempendeza moyo wake Mungu. Maana Henoko akatembea na Mungu miaka 3. Kwa hiyo akamfurahisha na akampendeza mbele ya Mungu maisha yake, si ndio? Katika miaka 300 akatembea na Mungu. Unajua kutembea na Mungu ni miaka 3. Miaka 3 ni sio rahisi. Lakini yeye alikuwa akatembea na miaka 300 pamoja na Mungu. Kwa hiyo leo sasa tukafikiria maisha ya kutembea pamoja na Mungu ni kitu gani? Maisha gani? Kutembea na Mungu tunataka kuzungumza kuhusu hiyo. Jambo la kwanza, maisha ya kutembea pamoja na Mungu ni kwanza ni tufuate kwa mapenzi yake ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwambie jirani yako, tufuate kwa mapenzi yake ya Mungu. Naomba mwambie kwa jirani yako. Kama tukiomba kwa kawaida, kama tunamuomba Mungu, halafu wakati tukiomba, wakati tunaweza kushaka, kweli ninaomba kwa mapenzi yake ya Mungu? Ninaomba kwa kitu fulani, tunaomba, tunalia mbele ya Mungu. Wakati mwingine ninaomba kweli kwa mapenzi yake ya Mungu? Tunaweza kufikiria hiyo. Unajua, unataka maombi ambayo yanafurahisha kwa mapenzi yake ya Mungu ni kwanza namba tusiombe kwa tunavyotaka. Kama kitu fulani mimi ninahitaji kama kitu fulani, kwa hiyo ninaomba, lakini mapenzi yake Mungu ilikuwa tofauti. Mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu ni tofauti. Tufanyaje? Mapenzi yake ya Mungu tusukume Iwe kwa mapenzi yangu ni nzuri au mapenzi yangu niachie, halafu namba niende kwa mapenzi yake Mungu ni nzuri. Lakini kwa kawaida maombi yetu tusisikie kwa mapenzi yake ya Mungu. Mungu anataka nini? Hatusikii. Tunaomba tu. Tunalia, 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 tunalia mbele ya Mungu. Halafu tunarudi. Kila mtu anataka namba niishi na mapenzi yake ya Mungu. Ndio ni maombi mazuri. Unajuaje mapenzi yake ya Mungu? Mungu anataka tuambie kwa mapenzi yake kila wakati, ili tuishi kwa mapenzi yake ya Mungu. Lakini wakati mwingine tunakosa kuishi kwa mapenzi yake. Tunaomba, ingawa tunaomba, lakini tunaomba kwa mapenzi yake, mapenzi yetu tu. Unajua maisha yake ya Enoko. Enoko alikuwa anatembea miaka 300 pamoja na Mungu. Ingawa ikiwa mapenzi tofauti, lengo tofauti, mawazo tofauti, inawezekana kutembea miaka 300 sio rahisi. Katika familia, kama mkiishi pamoja, kama mume na mke, mkigombana, hamgombi? Kwa sababu hapa ya washirika hapa ni kila wakati tunaomba, tunasoma, tunakaa mbele ya Mungu. Kwa hiyo hatuombi, mnapendana tu, upendo tu katika familia. Wakati mwingine tunagombana, si ndio? Kwa sababu ya mawazo tofauti, mapenzi tofauti. Kwa hiyo mnagombana. Kama mkigombana kukaa hata saa moja itakuwa ugumu kama. Ni ugumu sana. Hata katika kazini, kama mkigombana au kama mkiwa na mawazo tofauti, kama kufanya kazi hata dakika saa moja, kutembea itakuwa ugumu mno. Lakini Enoko ni katika miaka 3 akatembea na Mungu, pia akamfurahisha kwa moyo wake pia. Kwa sababu ya Enoko akaishi kwa mapenzi yake katika maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Enoko amejitahidi kusikia sauti yake ili kupitia maisha yake atimize Mungu analotaka. Hata maisha yetu pia kama hivyo. Kama tukitaka kuishi kama mapenzi yake ya Mungu, lazima tusikie sauti ya Mungu. Halafu kama tukisikia sauti ya Mungu, lazima tujitahidi kutimiza kwa Mungu anavyosema. Baadaye na tuishi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ya 8 mstari wa 34, Mungu amesema. Namba edita namba usome tena. Marko sura ya 8 mstari wa 34.
Marko sura ya 8 mstari wa 34. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate.
Amen. Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Yesu Kristo akasema ajikane mwenyewe. Wakati Yesu Kristo kabla ya kusulubisha msalabani, Yule Simon Petro akasema, wewe ni ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada hiyo Yesu Kristo akaanza kuelezea kuhusu ya msalaba, maisha yake, mateso yake. Yule Petro na wanafunzi wake akamzuia, Bwana usifanye hivyo. Wakati yule Yesu Kristo akasema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikana mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Maana yake ya kujikana mwenyewe, maana yake nini? Maana yake ni niliyo nayo mapenzi yangu na mpango wangu na mawazo yetu na matuachie mbele ya Mungu kwa unyenyekevu. Ninarudia tena, kujikane mwenyewe maana yake ni niliyo nayo mapenzi yangu na mpango wangu na mawazo yangu na niachie mbele ya Mungu kwa unyenyekevu. Kabla wiki mbili mimi nilikuwa na nilitaka sasa kwenda ya university kwa kumuona ya mtu mmoja kwa ajili ya kuzungumza kitu fulani. Baada ya kumuona nikaingia kwenye game kwa ajili ya sasa, ilikuwa mimi nataka kujua, nilitaka kununua ya print moja. Kwa hiyo nataka kujua bei yake ya sasa print ikoje. Kwa nikaingia game, halafu nikanunua kitu fulani. Halafu wakati ya kusubiri kwa ajili ya kulipia, lakini kabla ya mimi, mama mmoja na mtoto mmoja, mtoto wake walikuwa akagombana sana. Yule mtoto akashika ya doli moja, halafu mama akambembeza mtoto, naomba niache doli yako. Yule mtoto akasema, hapana mama. Yule mtoto ni kama miaka 4 au 5 nafikiri. Akasema, mama, sitaki kabisa kukupatia doli yako. Mama akasema, mwanangu, naomba nipe doli yako ili nikulipie, ili baada ya doli yako hii itakupa kwako. Akamwambia yule mtoto akasema, hapana mama, mimi ninajua nikikupa doli lazima we doli hiyo itapeleka kule nani, haitarudi tena mkononi kwangu. Mama akacheka, hapana, leo nimeamua kukununulia doli hiyo, usiwe na wasiwasi. Lakini yule mtoto akasema, hapana mama, ninajua wewe hutapana leo, hutaninunulia, sitaacha. Wakati niligombana na nilipoangalia yule mtoto tabia yake kama ninavyoona. Mungu yuko tayari, lakini sisi wenyewe tunashika doli. Haka tunaambia Mungu, hapana, mimi sitaki kuachia. Kama yule mtoto ni kama tabia yetu. Mungu anataka tuachie mapenzi yako, mawazo yetu, mpango yetu pia. Halafu tusikie Mungu anasemaje. Mungu anataka nini? Lakini sisi wenyewe tabia yetu tunashika mapenzi yetu, tunashika mawazo yetu, tunashika mpango yetu, hapa hatuachi. Baba, wewe ufanye kwa mapenzi yangu, kwa mpango wangu. Kama ikiwa mama utaweza kufanya? Hapana. Kazi yetu ni kwanza Tuache mapenzi yetu, tuache mawazo yetu, ili Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika Yesu Kristo kabla ya kusulubisha msalabani, yeye akapanda mlima ya Genesareti, halafu akaomba. Yesu Kristo mwenyewe akasema, Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Yesu Kristo akaomba tena akalia mbele ya Mungu, ile jasho lake imekuwa kama damu. Akalia kweli, akalia, Bwana wangu, Baba yangu, kikombe hiki kiniepuke, itakuwa hukumu kwako, walakini usifanye kama ninavyotaka, wewe ufanye kama unavyotaka. Yesu Kristo mwenyewe akalia mbele ya Mungu mara tatu akarudia. Mwishowe akaamua kufuata kwa Mungu anavyotaka. Hii ni mfano wa maombi yetu. Unajua kama tukiomba, kama jibu ni kama aina tatu: yes or no and wait. Kama tukiomba Mungu akasema ndio nitafanya kazi, tunaweza kusikia jibu lake. Hata jibu nyingine hapana, haiwezekani. Mungu amesema amekataa. Wakati mwingine Mungu akasema wait, subiri. Labda Mungu anataka kutusubiri tu kupitia kuzungukia. Waisraeli walipotoka Misri wakazungusha jangwani miaka 40. Unajua sasa hivi kuna navigation. Kwa hiyo kama tukifuata navigation kutoka Misri ya baada ya Shamu mpaka Misri kutembea siku 40, ikizidi haizidi siku 40 inaweza kufika. Lakini kwa nini sasa Mungu akazungusha kwa miaka 40? Ni lengo ni moja, kuwafundisha Mungu ni nani. Waisraeli wote wafuate kwa mapenzi yake. Waisraeli wajue Mungu ni nani. Ulimwengu, mataifa yote wajue Mungu ni anafanya kazi gani. Ile lengo moja. Hata tukio kule Mwanza, lazima tujue Mungu ana mpango gani. Kupita wakati huu Mungu anataka kusema nasi kitu gani? Lazima kuna mapenzi yake Mungu. Hatujui sasa mapenzi yake Mungu, lakini kupita wakati huu Mungu anataka kutueleza kitu fulani, lazima anataka kutuonyesha kitu fulani. Na wakati ya kufunga lazima tumuulize Mungu, Baba, unataka kitu gani wakati huu? Unataka kutuambia kitu gani kwa taifa la Tanzania? Na tukae mbele ya Mungu, na tuisikie sauti ya Mungu. Baba, kama ukitaka, na niko tayari kufanya mapenzi yako.
Kama Yesu Kristo alivyoomba. Baba, naomba nisifanye kama ninavyotaka, nisiombe kama ninavyoomba. Baba, naomba niombe kama unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Namba Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na 9. Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na 9. Isaya 55 mstari wa 8 na 9.
Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Ndio. Ndio. Mawazo yake ya Mungu, mpango wake ni tofauti kama tunavyotaka. Kwa hiyo wakati tunapoishi na mtumishi, kufuata kwa mawazo yake. Unajua kama tukisoma Waamuzi, ni kila Biblia ya Waamuzi inazunguka kama kitabu. Waisraeli walikuwa wametenda dhambi mbele ya Mungu. Mungu akainua nchi fulani, halafu ili wapige wao. Walipoona hatari, walipoona inahitajika msaada wa Mungu, wakapiga magoti, wakalia mbele ya Mungu, wakatubu mbele ya Mungu, halafu wakaomba, Mungu utusaidie na utuokoe. Wakapiga mbele ya Mungu. Tena Mungu akamwinulia mtumishi, halafu akawasaidia, akaokoa nchi ya Israeli. Akaendelea amani. Tena akapiga tena, wakatenda dhambi mbele ya Mungu. Tena Mungu akapiga tena. Tena akaomba kwa ajili ya msaada wa Mungu. Tena wakapata msaada kutoka Mungu. Inarudia tena katika sura ya 21 kuendelea hivyo hivyo. Dhambi, wokovu, dhambi, wokovu, dhambi, wokovu. Maisha ni hiyo hiyo Waisraeli. Kwa nini wakafanya hiyo? Waamuzi sura ya 21 mstari wa 25, naomba. Waamuzi sura ya 21 mstari wa 25.
Waamuzi 21 mstari wa 25. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Anataka kuishi kwa anavyotaka. Wakaacha mapenzi yake. Kwa hiyo maishani kama waamuzi ambao walivyotenda kama hiyo. Kwa hiyo Mungu anasema nasi katika maisha ya kutembea pamoja na Mungu ni kufuata mapenzi yake ya Mungu kama Kama tukiomba kwanza tusikie sauti ya Mungu, Mungu anataka nini? Halafu tumwombe Mungu, Baba, naomba niishi kama unavyotaka, wala kama ninavyotaka. Mungu anaomba hiyo katika maisha yetu. Kama ukitaka kutembea na Mungu, naomba tufuate kwa mapenzi yake ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwambie jirani yako, naomba tufuate kwa mapenzi yake ya Mungu. Jambo la pili ni maisha ya kutembea Mungu ni kutii kwa furaha kwa neno la Mungu. Kutii kwa furaha kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nikasema tuachie mapenzi yake ya Mungu, tufuate kwa mapenzi yake ya Mungu. Jambo la pili ni kutii kwa furaha kwa neno lake ya Mungu. Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 na 6, namba asome
Waebrania 11
mstari wa 5 na 6.
mstari wa 5 na 6. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Katika Mungu akitaka kufanya kazi ni lazima mambo mawili yanahitajika. Jambo la kwanza ni imani. Jambo la pili ni kutii. Unajua katika ni harusi ya Kana, Yesu Kristo akafanya kazi, si ndio? Kupitia nani? Ya watumishi wa kule harusi. Yesu Kristo akasema, jazeni maji kimitungi. Wakajaza maji. Halafu Yesu Kristo akasema, pelekeni. Watumishi wanajua wakajaza maji, si ndio tu? Lakini Yesu Kristo akasema kwa watumishi, pelekeni. Maana pelekeni kwa divai. Hawajauliza, Bwana, hii ni maji, nikipeleka nitachapwa, nitafukuza kazi. Hawaulizi. Wakafanya kwa Mungu Yesu Kristo alivyosema. Alipochota maji akapeleka, kumbe alipomwaga pale ilikuwa divai. Katika maisha yetu Mungu anataka kwanza tusikie. Tukisikia lazima tupokee kwa imani. Ndio hii ni ahadi ya Mungu. Halafu kama Mungu akisema lazima fuata kwa matendo yetu, kwa utii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kwa nini hatusikii sauti ya Mungu? Kwa sababu ya hatutaki kutii kwa neno lake. Kwa sababu kama tukitaka kutii, haitaka tukisikia ugumu fulani. Kwa hiyo kwanza hatumuulizi Mungu, Mungu anataka nini? Unataka nini? Hatutaki kumuuliza kwanza. Kama tukitaka kuuliza, Mungu anaweza kusema Kijana mmoja sasa alikuwa anaongea nami. Wakati nilipoongea naye akasema, mchungaji, mimi kweli sitaki kusikia sauti ya Mungu. Kwa nikashtuka. Kwani kama nikitaka kusikia sauti ya Mungu, Mungu ataanza kusema nami, mimi niwe missionary. Nikasema Mungu anaweza kusema namna hiyo kama ikiwa uko tayari. Hainawezekana, kwa sababu Mungu anahitaji sasa ile watumishi wengi kwa ajili ya kupeleka injili. Nikisema ukiwa tayari ndio, lakini kama ninaona bado uko bado, Mungu anaangalia mtu, wewe naona uko bado. Wengine akasema Bwana ndio yeye yuko tayari, yeye utume yeye badala ya mimi. Maombi yetu ambayo ilivyo ndio Baba, mishoni uinjilisti unahitajika katika dunia. Au ndio yule dada yuko tayari? Yeye yuko tayari, moyo wake, tabia yake yuko tayari. Baba, naomba mtume, sio mimi. Mimi niwe sadaka Baba. Kwa hiyo hakutaki kusikia, lakini Mungu akasema, wewe nataka kuongea nawe, sio yeye. Naomba tuwe na moyo ya kutii kwa neno lake. Sijui Mungu atasema nami katika mioyo yenu, lakini kila wakati naomba tuwe tayari. Kila wakati Baba niko tayari, na amesema nami katika mioyo yetu, katika mioyo yangu kama njia na ulinde moyo, ikiwa kama mawe, ikiwa kama miiba, naomba uchukue ile nama moyo wa udongo mzuri, ili nama nipokee kwa neno lako. Baba, niko tayari kila wakati, nama tuwe na moyo mzuri kama hiyo. Kama tukikumbuka kama maisha ya Nuhu, ile mjukuu wake Enoko. Ye Nuhu alipokuwa mtoto amefundishwa na Henoko maisha yake. Nuhu pia alikuwa anajua babu yangu akaishi. Katika Biblia watu wawili akaelezea maisha yake yote ya kutembea na Mungu ni watu wawili, Henoko na Nuhu. Unajua Mungu akasema naye ya Nuhu. Wakati Nuhu alipoishi ilikuwa kwa dunia ilikuwa dhambi tu. Watu walikuwa moyo ngumu, wakatenda dhambi mbele ya Mungu. Mungu akaamua kuzama yote, wakaenda wakaamua. Wakati alipoamua akaongea na Nuhu, akamwambia, wewe mwanangu, wewe utengeneze safina katika mlimani. Safina size yake ni kama mita 100 zaidi, kubwa. Lakini kwa kawaida kama tukitengeneza kama meli, tutengeneze wapi? Tukitengeneza meli karibu na bahari, si ndio? Au ziwa au mto, ili sasa Ipeleke haraka na rahisi. Lakini Mungu akasema safina itengeneza katika juu ya mlima. Alipoanza kutengeneza, watu bila shaka watu wakawadharau kwa familia Nuhu. Wakatengeneza nini? Wakazungumza, wakasengenya. Wao familia yao. Sijui wamesikia sauti nini? Ni kama Mungu fulani akawaambia. Kama meli fulani wakatengeneza. Kwa nini wanatengeneza katika mlima, wanapeleka mbao mlimani? Wao sasa wamechanganyikiwa. Wakapata pepo bila shaka. Hata wakashauri, mzee, unataka nini? Nuhu akasema, tunatangana, Mungu akaniambia nitengeneze safina juu ya mlima. Mzee, naona sasa wewe ni mzee, kwa hiyo naona ukakosa akili. Safina lazima itengeneze katika karibu na bahari au mto. Usitengeneze mzee, labda unifuate. Nuhu akacheka, mimi ninafuata kwa Mungu ananiambia. Unajua miaka 120. Miaka 120 akatengeneza safina juu ya mlima. Mwishowe hatimaye kama mnavyojua, familia wake pekee wakapata wokovu. Kutii kwa neno lake, sijasema rahisi, ni ngumu najua, lakini hii ni maisha ambayo njia ya kutembea pamoja na Mungu. Mimi ninafanya kazi pamoja na YM. Kama YM Youth with a Mission ni mission ya kimataifa. Kama nchi kama 100 na zaidi ya kama 80. Kama mimi na kama Mtumishi Paulo na Edita na hata kama YM staff, ya kama full time staff katika dunia zaidi ya 22,000 wanaotoa maisha yetu yote. Lakini kila base, kila nchi ni kitu kimoja. Sisi tunamtegemea na Mungu. Kama kuishi kwa staff ya YM ni si rahisi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi pamoja na Faith Mission. Tunamtegemea Mungu. Na huduma ya imani tunafanya. Kama tulivyoitwa, hatupokei mishahara maalum kutoka ya mission. Kwa hiyo watumishi kama Paulo na Edita pia wanasikia, waone kama wanafanya kazi pamoja na wazungu. Labda kama wataishi, watapokea mishahara kutoka wazungu. Siku moja kama nilipoenda kule kama huduma fulani, mchungaji mmoja akasema, mzungu tukitoa Z itakuwa Mungu. Umeelewa? Bado hajafika? Mzungu, si ndio? Tukitoa Z itakuwa Mungu. Maana mzungu ni Mungu. Nikashangaa. Hata wao hatupokee mshahara kutoka sisi. Wao wanaishi na imani. Kama Kiona kama maisha ya kama staff ya Tanzania, ninawaheshimu sana wanaomtegemea Mungu. Wakaishi, wakaenda huduma. Sisi na tunawafundisha wanafunzi wa chuo kikuu. Ni lengo ni kitu kimoja kwa ajili ya katika baada ya kama miaka 20 tuone mabadiliko ya Tanzania kupitia viongozi ambao wanaomcha Mungu. Mimi hakika kabisa Tanzania itatumika kwa ajili ya utukufu wake Mungu kupitia viongozi ambayo wanamcha Mungu. Bila shaka hapo pia sasa wanafunzi wa chuo kikuu pia wapo. Wengine wakasema Tanzania kuna tumaini. Wakaniuliza, mimi nasema hakika tuna tumaini kwa sababu ya Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo tunafanya kazi. Staff ya YM, maisha si rahisi. Wakati hata wakakosa nini, hata nauli kwenda chuo, wakakosa nauli, wakatembea, wakatembea. Wakati kutembea wakalia, Baba, wakati huu unataka kunifundisha nini? Wakati ambao nilipojiunga na YM ilikuwa 97. Wakati ule siku moja nilipotoka nyumbani, yule mama Daniel akaniambia, Baba, mchele imeisha, chakula hamna baba nyumbani. Hata katika mfukoni ni kwangu ilikuwa nauli ya kwenda nilikuwa nayo, lakini nauli ya kurudi sikuwa nayo. Kwa hiyo nikamwambia mama, Mungu atafunga mlango, mama, tumtegemea Mungu. Nikatoka nikafanya huduma. Huduma ilikuwa nimemaliza, ilikuwa saa 5 usiku. Nikaona sasa mfukoni hakuna nauli ya kurudi. Wakati nikasikia ugumu, kwa sababu kabla YM mimi nilikuwa nikapata mshahara. Kwa hiyo sijapata shida kama namna hiyo. Hata familia yetu na familia kama Mama Daniel wana uwezo, lakini wakati ule tulikuwa tumekataa kupata msaada kutoka familia. Tunataka kujua maisha ya kumtegemea Mungu ni nini. Nilipoangalia mfukoni hamna. Mungu akasema nami, katika wewe maisha yako ulikuwa umefanya maombezi kwa ajili ya mkoa huu. Kama nikakumbuka, nilikuwa hakuna kabisa, hata muda hajatoa, sijatoa muda kwa ajili ya kuiomba kwa ajili ya mkoa wetu. Wakati ule nikaamua kuzunguka mkoa huu kuanzia saa 5 usiku. Ilikuwa kaskazini, tulikuwa tunaishi kusini ya mkoa yetu ile Korea. Kwa hiyo ikizunguka mashariki na magharibi na mpaka kusini inazunguka angalau. Ilikuwa masaa 7:30 usiku. Nikafika nyumbani karibu na saa 1 asubuhi. Wakati nikatangaza mkoa huu ni wewe mwenye ni kwako, na mapokee mkoa wetu ili kutumikia kwa ajili ya kazi.
Wakati usiku nikatangaza, nikaimba, nikashukuru Mungu. Wakati nilipoona katika mfukoni, nikasikia vizuri, lakini Mungu akasema nami. Wakati nilipofika nyumbani kabla mbele ya mlango gate, wakati Mungu akasema nami, mwanangu, mimi ninafurahi utii wako. Tangu wakati ule Mungu akasema, wewe hutapungukiwa na kitu. Mungu apokee sifa. Nini maisha ya waye? Kama watumishi wa kule Paulo na Edita, staff ya waye,